Ni msanii. Tutakula kidogo. Sasa tumfanyie Mwanzele kidogo alafu
Wewe salimia huko.
yaani hujamuona Blawodi na
Ah, ngoja mimi nilikuwa nafikiria nimchokoze mwanzo, lakini vile nishamchokoza basi. Na mimi sasa tuseme wewe sasa mja mtoto.
Nampa pesa.
Walipeleka
Ona nani? Zu. Shazoea kumuita Zu.
umezoea kumwita Zuku
Zu.
Hata mimi nimesahau jina lake.
Anet.
Anet.
Naitwa Eunice. Niambie tu watu sababu unajua hiyo jua ndo mzuri na maumbile.
lako najua
Kumbe wewe ni mrefu Mwanzele,
kuliko nani? Mbona unachokoza watu?
Ati mbona mchokoza?
Nivue kofia.
What's up guys, it's back. What's up guys, it's your girl Faith kama kawaida ndani ya Sound Media Van TV. Hapana wengine wengi, si ndio? Na hapo hivi nimeweza kukutana na aliyekuwa mtoto wake alikuwa anatongoza Dida, si ndio?
Wao walikuwa wanatongozana, wewe unawaonea hawa. Hao walikuwa wanatongozana, wakapatana na wakaelewana, wakaletana nyumbani.
Wakaelewana. Wewe ukawakubali au kuwakubali wewe?
Haya. Sasa nitafanyaje? Mimi niliona tuletea shaka tu.
Wanaleta shaka. Labda zaambia watu jina lako alafu tuambie kwa nini tuko hapa siku ya leo.
Mimi kwa majina naitwa David Msiko Bukachi, na jina la kuigiza nilikuwa naigiza Mwanzele kwa Sultana.
Ah, jina yenye watu wanakujua.
Leo tuko hapa kwa ajili ya kumtoa mwenzetu kumpeleka mochari kwa sababu alikuwa ni mgonjwa, na kama asemavyo Mwenyezi Mungu, kila mwili utaonja mauti. Basi mwenzetu alivyong'ang'ana, hapo ndio ilikuwa ni mwisho wake. Kwa hivyo lazima kama tulivyosikia habari hizi, na lazima pia tuzitekeleze, kuyafata mwanzo mpaka atakapomfikisha atakapokwenda. Tulikuwa tunaijua. Na tatu, ilikuwa ni msichana wa kuelewa watu, ilikuwa si msichana wa kutaka fujo, na si ati kwa sababu ya maradhi aliyokuwa nayo ndo alikuwa hataki fujo, hapana, bali hata yeye mwenyewe kwa mtizamo wake ukimuona ni mpole na ni mwelewaji na hana maringo. Labda wale walikuwa wakimuelewa na maringo, hana maringo.
Sawa basi Mwanzele, mimi sina mengi ya kusema, labda unaweza ukaambia nini mafans wako.
Naambia tu mafansi kwamba waombee familia ya mwenda zake, na yoyote ambaye wajua kwamba hili pia hufika binadamu wote, basi usikose kumwombea hata yeye, na kama alikukosea kwa njia moja ama mbili, msamehe, na kama pia wewe ulimkosea dada yetu, basi pia tafuta familia uwaombe msamaha. Hii ni hayo.
Labda kuna kitu ambacho ungependa labda serikali iweze kuwasaidia. 'Cause unajua watu wanasemaga mtu kama ni actor ama actress of course ako na pesa mingi sana. Na unapata wakati ambapo amekuja kupata labda na kitu fulani hivi inakuja inakuwa shida kwa raise pesa. Of course ni kitu ambacho kila mtu anangojea. Sasa wewe kwako labda kuna kitu ambacho ungependa kuambia serikali?
Mimi ukiniambia niseme kuhusu serikali nitasema mengi sana, ambayo serikali kwanza wametutenga sisi wasanii wa nyimbo, wasanii yani waigizaji wametengwa kabisa na mkono wa serikali, sababu wamekimbilia vitu vingine. Kwa hivyo mimi nilikuwa nasema kama ni kaunti ya Mombasa ama Nairobi ama Kisumu, huyu msichana amejulikana, yuajulikana, na nyinyi pia nyosheni mkono wao au mkono wenu kwa wazazi wake, kusudi wajue kumbe mtoto wetu alikuwa yofanya hichi kitu kwa ajili ya kuinua taifa la Kenya, si kwa ajili ya kujiinua yeye tu peke yake. Taifa la Kenya linainuka kupitia mambo mengi, kupitia usanii. Msibwage usanii chini. Tukiwafuata maofisini kwenu, sisi kama wasanii mseme tuna pesa. Mshahara anaolipwa msanii ni kidogo sana kuliko mnavyofikiria nyinyi. Ndio maana mambo kama haya ya kwamba msanii ni mgonjwa hawezi kujisaidia mpaka asapotiwe na Wakenya wenzake. Kivipi? Kwa sababu mshahara mnaompa msanii